D Exclusive. Yeah, hii hapa ni D Exclusive. Mimi naitwa Wiston Dominic, WISTON DMINIC 95. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram D Exclusive. Tulipiga story kama mwezi mmoja hivi uliopita na msanii wa Bongo Flava hapa. Namzungumzia Simco. Lakini pia nikasema leo nimtafute kwa sababu ana goma lake ambalo linafanya fresh kabisa. Lakini pia kuna issue fulani hivi ambayo nataka nimuulize kama mbili tatu. Ya kwanza kabisa hapa nataka tujue kwamba yeye na shemeji yake Kitenge, je, bado wanaendelea na bifu zao ama mambo yameshakwisha? Hapa ngoja tupige naye story kupitia D Exclusive. Mwamba vipi?
Poa.
Shwari mwanangu.
Shwari kama kawa.
Mwezi mmoja umepita hapa tulibonga fulani hivi, mishe fulani hivi, lakini pia this time nikasema nikutafute mwamba.
Ya kweli. Na
Watu wanataka kwanza kujua kwanza bifu la wewe na shemeji yako bado linaendelea ama mmeshamaliza?
si ni wanaume, kwa hiyo tumekaa chini tukaona kwa nini tuwekeane vinyongo, kwa nini tuwe na hivyo tofauti, na isitoshe saizi magonjwa ndo kama hivyo yamekuwa mengi. Mwisho wa siku mtu asije akatangulia mbele za haki huku bado ana kinyongo na mtu, kwa hiyo tumeona tuyamalize.
Hapo hapo kwenye kuyamaliza, mmemaliza kwa njia gani sasa? Je, kuna mtu ambaye amewaita akawapatanisha ama nyewe wenyewe tu mmekaa na kujadili bwana tufanye hivi na hivi, mwisho siku mkaua? So
Baada ya interview mimi nilofanya na wewe, moja kati ya manager wangu CEO Clemo Designer alinitafuta akaniambia mimi ninachokiona ni sio kitu kizuri, kwa sababu ni watu ambao tayari nyuma mmefanyana mengi, kwa hiyo naomba ukae chini uyafikirie yale ambayo mmefanya na mangapi makubwa ambayo mlikuwa mmepanga kuja kufanya wewe na mwenzako mbele. So kama utaona kuna umuhimu wa kuyamaliza basi utayamaliza, kwa hiyo nakuachia wewe. So nilipoona ameongea vile CEO na ni mtu ambaye mimi namheshimu, najua kaona okay, ushauri wake acha niufanyie kwa sababu amenishauri vingi nyuma na vyote vimekuwa vikinisaidia. Kwa hiyo nikaona ngoja na huu pia ni ufanye. So nikaona nimsamehe tu ndugu yangu. Nikamtafuta Kitenge, tukakaa chini tukazungumza na yakaisha.
umesema umsamehe. Je, yeye ndiye alikuwa ameanza kukukosea wewe au nyote mlikuwa mmekoseana? Kwa sababu hapa kwenye kauli yako umesema ukaona umsamehe. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa kama vile anakosa kwako ama nyote mlikuwa na makosa kwa mtu na mtu?
Mimi sio mtu wa kuhesabu makosa. Labda yeye alinianza, labda au mimi kuna siku pia niliteleza. So kama binadamu, kwa sababu yameshaisha, sitaki tena kuyafufua fufua mzee.
Okay, sasa hivi kuna goma letu mwamba linatisha, I wish. Watu wanasema kama vile umemwimbia Ebi, linamdedicate, yani linamzungumzia mtu kama Ebi. Nikasema sio mbaya mwamba, mimi nikupiga swali hivyo afu wananchi wanataka kujua mzee.
Kuhusiana na wimbo wangu mpya wa I Wish, kiukweli ni wimbo ambao nimeelezea maisha ya mahusiano ambayo nilikuwa nayo na jinsi gani alivyoniumiza. Kuna asilimia kama 80 hivi ambazo zinamhusu Ebi na asilimia nyingine za mahusiano yangu mengine ambayo nilishai kupitia, lakini pia na mahusiano ya watu wengine ambayo nilikuwa najifunza pia vitu kutoka kwao. Kwa hiyo Ebi ametake part kubwa, ni sio muongo. So I Wish ni wimbo kama ambao pia nilidedicate kwake. Yeah.
Mi najua kwa social network, lakini pia baadaye tutajua kwamba Simco amesha ana maelewano sasa hivi na Ebi ama hana, lakini pia watu wanataka kujua kwamba wewe baada ya kutoa nyimbo yako I Wish, Ebi kuna kitu chochote alishow kwamba amecomment ama kuonyesha kwamba ameipata nyimbo na akarudia wewe?
Kabla sija release nyimbo, Ebi ni mtu mmoja wapo ambaye nilimtumia, nikamwambia nataka kuutoa huu wimbo, naomba utakapopata muda ukae chini usikilize. So baada ya kuusikiliza alinitumia message akanambia, huu naamini huu utakwenda kwa wimbo mkubwa sana kwa sababu umeelezea vitu vizuri, umepangilia story, lakini pia utakwenda kuwafundisha watu ambao wapo kwenye mahusiano na kuna vitu ambavyo umeviongea humu vinakuwa vinawatokea, so utawatuliza kidogo. Na akanibariki, lakini pia akaniambia hata ukitaka pia nihusike kwenye video na nini utaniambia tu nije. So yeye mwenyewe pia alipokea vizuri na akaupa baraka zote.
Okay, hapo hapo unajua mimi napenda sana kufuatilia fuatilia page za watu tofauti tofauti, lakini pia jana nakumbuka jana nilikuwa natembelea Instagram. Moja ya picha ambayo ulikuwa umeipost nadhani unaikumbuka. Comment zilikuwa nyingi, lakini moja ya comment sasa Ebi akamwaga malavulavu pale ya kutosha. Tuanzie hapo hapo. Je, majeshi yamerudi, kiporo kinapashwa ama vipi?
Tunasemaga kuku akiwa wako hamna haja ya kumshikia manati. Lakini pia Watu ambao mlikuwa mna mapenzi ya kweli siku zote mapenzi hayafagi. Na ndio maana mimi siaminigi kwenye zile sijui unaenda kwa mtu afu anakuambia bwana huyu hapa alikuwaga tu ex wangu, leo amekuja tu kunitembelea na nini. Najua watu wenye mapenzi ya kweli hayafi. Wakikaa tu dakika mbili tatu wanasahau yaliyopita na wanaendeleza mengine. So Ebby baada ya mimi sio tu kwa sababu jana nafikiri ndo aliamua tu kuja kuonyesha pale mbele za watu, watu wengine ambao watapita kwenye comments waone. Lakini nyuma hata nikiwaga naweka status na nini, waga ni mtu ambaye ana reply kwenye status zangu, ananijibu vizuri tu. So jana aliamua tu kuonyesha kwamba kwa sababu ile ni picha mmoja wapo ya picha ambayo anaipenda sana kwenye picha zangu, so akaamua kuja kuweka vile makopa kuonyesha kwamba I love the pic, lakini pia ni unajua sio tu kupenda picha na kupenda yule mtu ambaye alopigwa picha pia, nampenda naye pia. Yeah, kwa hiyo so na mimi nika reply na nafikiri baadaye pia kuna picha aliweka ambayo mimi pia nilikuwa naipenda, nika comment kwenye page yake na yeye pia aka reply vizuri. So ni hivyo, kama kuna mengine watu wasubirie tu taratibu taratibu, kwa sababu comments za watu pia zilizofuata chini zilikuwa zinaonyesha wengi sana wanatamani mimi na Ebby sasa kutuona tena kama mwanzo walivyokuwa wanatuona, mapicha ya masuti na nini, kutuona sehemu tofauti tofauti tukiwa tunaongozana pamoja. Kwa hiyo wategemee tu vitu vizuri kutoka kwetu.
Okay, kuna kauli umeitumia kwamba kuku wako manati ya nini? Unamaanisha kwamba Ebby kwako umeshamshika, kwamba hao wote ambao ameshawahi labda ma ex zake ama ex wake walikuwa hawamfai, hadi unatumia hiyo kauli kwamba kuku I mean, kuku wako manati ya nini?
Kiukweli unajua Ebby ni msichana ambaye amepita sehemu nyingi sana ambazo ameumizwa umizwa, ametendwa kwa vitu vingi sana. Wakati Ebby ananiambia mimi nyuma alikuwa tayari ameshanyonywa sana damu, na mtu ambaye amemnyonya damu amemmaliza kabisa. Yaani unajua ile mtu ambaye ulikuwa upo kwenye 100, alafu mtu anakuja anakupunguza hadi kwenye zero, alafu akunyanyui tena, alafu anatokea mtu ambaye anakunyanyua faster tena kukupeleka kwenye 100. So kipindi ambacho mimi nimemchukua Ebby, Ebby alikuwa na matatizo mengi sana. So nilivyomfanyia vitu vingi mpaka kumrudisha tena kukaa sawa, nikawa naamini kabisa kwamba hamna mtu ambaye atakuja tena kutokea ataweza kumfanyia vitu ambavyo kama mimi nimemfanyia. Kwa hiyo wala sasa sikutaka kuhangaika, sikuanza kutafuta si mpenzi mwingine au nini. Kwa hiyo hata tulivyotengana na nini, nikawa nimetulia, tunajaribu kuangalia, labda kuna sehemu niliteleza, labda ili Ebby akirudi niongeze sana na nini. So nikayasoma mapungufu yangu, lakini pia japo yalikuwa sio mengi ambayo niliyaona, lakini pia nikawa naamini kwamba kwa sababu nimefanya vitu vingi sana, basi Ebby lazima atarudi kwangu. Na ndio maana nikatumia hiyo kauli kwamba kuku wangu kwa nini nimshikie manati, naamini tu jioni lazima atarudi bandani. So kapita pita huko kwa hao watu wengine naamini, lakini yeye mwenyewe amechagua tena kurudi kwangu kwa sababu anaamini kwangu ndo kwenye kumpa furaha na kumpa amani pia ya moyo wake.
Mimi nadhani Simco na mashabiki wengi kishenzi na wa kutosha, lakini pia watu wangetamani kujua kwa sababu unamfahamu Ebby in deep, wanatamani kujua hivi kati uliosema kwamba alikuwa anamnyonya damu mmoja wapo ni yupi ambaye unaona kabisa huyu alikuwa anampoteza sana Ebby?
Ni vitu ambavyo viko wazi. Unajua Ebby hata yeye mwenyewe alishaweka wazi kwamba alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamtumia, lakini mwisho wa siku yule mtu akamtenda. Amemtumia kwa kumnunulia vitu vingi sana, boxer za ndani alikuwa anasema okay, na vitu vingine vingi tu ambavyo sisi tulikuwa tuvijui. So ni hivyo, mimi ninayemzungumzia ni yule mtu ambaye alikuwa anatumia sana hela za Ebby baada ya Ebby kupata deal na Swahiliflix. Yeah.
So kwa sasa hivi mahusiano yamerudi na mahusiano yapo on fire. Sawa, watu watarajie nini kutoka kwenu wewe na Ebby?
Mimi sijakwambia kabisa kama mahusiano yamerudi na yako on fire. Lakini watu wategemee tu vitu vizuri kutoka kwetu. Yeah, na kwa kutoka kwa Kitenge pia. Yeah, wategemee tu vitu vizuri na wategemee kutuona tukifanya vitu ambavyo pia vitawanufaisha watu wengine ambao wanatufuatilia.
Mara nyingi watu wamekuwa wakivishana pete baada ya kusameana vitu kama hivyo hapo nini, labda mimi nimekusamehe kabisa narudi kwa yani kwa kishindo chote au kitu kama hicho hapo. So wanataka kujua kwamba hivi kuna pete ambazo zimeshaanza kuzungumziwa zungumziwa huko chini ya kapeti wewe na yeye ama vipi?
Unajua saizi tuko kwenye janga la corona na tunaepuka mikusanyiko, na mimi nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho kitakuwa kina mashahidi wangu wengine pia. Kwa hiyo watu wategemee tu muda utakapofika, Mwenyezi Mungu atakapokuwa ameona huu ndo muda sahihi na atakapokuwa amenionyesha mimi kwamba huyu niliye naye ndo mpenzi sahihi, basi nitamvika pete na baadaye Fuata taratibu za kidini ili niweze kuishi naye. Lakini narudi tena kwenye kauli yako ile uliyoisema kwamba tumerudi si 100%, bado hatujaa kwenye hiyo percent, lakini tuko kwenye mawasiliano mazuri, tuna chat, tuna meet sometimes hivyo, na ndo maana hata sometimes tunaona comments vile na nini, yeah.
Lakini pia watu watarajie kwamba inawezekana mahusiano karudi 100%.
Si ni watu ambao tunapendana na tunaonyeshana love sana, na ni watu ambao tunashauriana na tumeshafanyiana vitu vingi sana. So kwa jinsi ambavyo mahusiano yetu yalivyokuwa, hayakuwa ya ugomvi, hayakuwa ya nini. Kwa hiyo mimi nategemea pia mwenzangu atafungua moyo wake zaidi kama ambavyo mimi nimefungua kwake.
Okay. So watu tuachane na mahusiano ya Simco na Ebby, lakini pia watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba ushikaji wa Simco na Kabaisa huwa yani, kwanza ulianzaanza vipi? Tuanzie hapo.
Kiukweli Baisa Mr Blue ni kama kakaangu, ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana, na ushikaji wetu ulianzia baada ya mimi kutambulishwa na CEO ambaye ananisimamia, anaitwa Clemo Designer. Clemo alikuwa mmoja kati ya kazi zake za kushona shona alimshonea pia Baisa. So kwa sababu mimi pia nafanya mziki, basi akamwambia bwana, kuna msanii ambaye namsimamia na nini, ningependa ukutane naye pia apate mawili matatu kutoka kwako. So baada ya kukaa naye na kumsikizisha nyimbo zangu, akatokea, tunajua kuna ile damu kuendana tu, zikawa zimeendana, na ndio maana hata sometimes ananiita nakaa naye hata kwake. Ananifundisha kidogo, mdogo wangu, natakiwa upite 1 2 3, kwa sababu amenitangulia sana na ni mmoja kati ya watu ambao ni ma role model. Sisi kipindi ambacho wao wanafanya muziki wameanza, sisi tulikuwa tunawaangalia na tunapenda vile wanavyovaa, wanafanya nini, tunaiga, tunafanya mtaani, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mshauri, lakini pia ni mtu ambaye ananiombea sana pia nifanye mazuri, na tayari ameshanibariki sauti yake kwenye nyimbo yangu ambayo bado sijaitoa. Kwa hiyo nategemea pia watu waje kusikia vitu vizuri kutoka kwangu ambavyo ndani yake mpishi mwingi umefanywa na kakaangu Mr. Blue.
Simco, mimi bwana nafuatilia sana peji yako ya Instagram. Kuna picha ambazo umesha posti za Kabaisa nyingi tu, lakini pia moja ya comment, so moja kama tano hivi ambazo mimi nishakutana nazo kwenye peji yako kwamba anasema Simco hana ushikaji wowote ule wa muziki wala yani hatafai kuwa karibu na Mr Blue, inawezekana ni chawa tu. Hizo comment huwa unazijibu vipi?
Unajua kila mtu ana lake, huwezi kila mtu ukawa unamridhisha kwenye kile kitu unachokifanya, na sisi sio kila mtu anakuwa anapenda maendeleo ya mtu au kumwona mtu anasogea. Kwa hiyo mimi inapotokeaga comment negative kutoka kwa mtu yeyote, huwaga nachukua ile kama challenge na najaribu kufanya zaidi, na ndio maana unakuwa unaniona nimeposti picha hii, mtu labda aka comment vibaya, labda niko na Baisa, utaona kesho kesho kutwa tena napiga picha nyingine, kesho kutwa tena napiga picha niko na studio. Kwa hiyo nakuonyesha kwamba wewe una mechi hawa, basi endelea kusubiri kuniona ninavyokuwa zaidi ya huo uchawa ambao umenipa, unitungie tena jina lingine. So na ndio maana saizi nataka tena kuja kuwadondoshea bomu lingine ambalo niko na Mr Blue. Sasa nafikiri utabadilisha jina tena, sio utaniita nani tena, kwa sababu kama chawa si ndio nitakuwa na siafu au utajua wao.
Maisha yako yamebadilika kiasi gani kwa sasa tokea ufahamiane na Mr Blue ama Kabaisa?
Haya, yamebadilika vitu vingi. Kwenye hata uandishi wangu ambao sasa hivi naufanya ni uandishi mkubwa ambao ndani yake umekuwa unatoka pia kwa kaka yangu Mr Blue, kwa kunishauri vitu vizuri vya kuandika maneno mazuri, lakini pia nidhamu imezidi kuongezeka kwa sababu anajaribu kunionyesha njia ambazo natakiwa nipite. Lakini vingine pia watu wenyewe wanajionea. Nimekuwa sio mtu ambaye ndio maana hata unaona hata watu wengine ambao nilikuwa tuna tofauti tumejaribu kuzimaliza kwa sababu ya hiko kitu, pia nidhamu fulani ambayo nimegewa ya kuifanya na kuiadapt inatoka pia kwa Baisa.
Okay, tumalizie hapo. Je, watu wakae mkao wa kula kwamba Simco atakuwa ni mwanafamilia 100% wa BOB Micharazo ama tu kuna mishe zingine ambazo zipo chini ya kapeti watu wasijui?
Simco ni mwanafamilia wa Clemo Designer Music, CDM. Hayo mengine nafikiri labda kama muda ukifika yanaweza katokea, lakini Simco yuko chini ya CDM.
Na hayupo tayari kwenda Micharazo 100% kabisa.
Mimi nafikiri tunataka tuikuze lebo yetu ya CDM kwanza na tujaribu kuangalia na watu wengine pia kuwaingiza ndani, wasanii wengine pia tuzidi kusapotiana. Yeah, kwa hiyo Clemo Designer, music to the world.
Kwa sasa una kitu gani ambacho kwa mashabiki ni kitu kipya kabisa wakijua ambacho Simco anakifanya na ni kitu ambacho hawakitarajii kuja kukiona kwenye macho yao?
Ukiachilia mbali na music, Simco pia anakaribia kuja kuwa brand ambassador wa suti za Clemo Designer. Kwa hiyo tayari tuko kwenye process za mwisho za mikataba hiyo. Watu wategemee tu kuniona pia nikija kuwa ambassador wa vitu tofauti tofauti. Vingine viko chini ya carpet, unajua, so kila mtu kama nilivyokuambia anapenda kuona step ya mtu. Lakini pia very soon kuna kitu changu kingine pia nitakiintroduce kwa wananchi ambacho nataka kukifanya, biashara nyingine tofauti na music. Yeah.
Lolote kwa mashabiki zako ambao wanasupport kazi zako?
Anachowaomba sana, waendelee kunisupport, wasiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Simco. Tayari nimeachia hiyo ngoma I Wish, nimeachia pia ngoma Arusha ambayo niko na Matonya brother yangu mwingine pia ambaye ananijali sana na nampenda sana. Watu wategemee tu kuniona kwenye collab tofauti. Kwa hiyo very soon pia naweza nikaachia ngoma ambayo niko na Baisa au ngoma ambayo niko na Chege, kwa sababu pia naye ni kaka yangu ambaye tayari tumeshafanya ngoma. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi sana ambazo ziko ndani, nataka watu waendelee kuwa tu karibu na mimi muda mwafaka unapofika na nitawapa. Wanifollow kwenye page yangu ya Instagram na wasiache kucomment, kunipa ushauri wao, na nafikiri wanaona mimi ni mmoja kati ya watu ambao ukinipa comments mara nyingi huwa najibu sana comments za watu, kwa sababu ni mtu ambaye napenda kushauriwa. Kwa hiyo wasiache sana kunishauri, na kama hivyo wakikutana na wewe Duma, kama wana kitu ambacho cha kukwambia mzee, wakwambie, tukutane tena tuulizane tena. Yeah.
D Exclusive.